Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, mimi nina maswali. Nina maswali ambayo niko nayo kichwani, na swali lenyewe ni kuhusiana na Catholic Church ambapo wamekuwa wakiatakiwa sana sana, lakini wao hawajibu. Nimekutana na video moja ya Pastor Abel Damina kutokea nchini Nigeria, ambaye yeye ni founder wa ADMI, yani Abel Damina Ministries International, na KLN ambayo ni Kingdom Life Network. Yeye ndiye founder. Sasa katika mahubiri yake ambayo huwa anatumia kuyahubiri pale katika kanisa la Power City International Church nchini Nigeria, alichokizungumza kuwa attack wa Catholic, lakini yeye anasema sio attacking, ni ukweli anauzungumza kwamba Wakatoliki huwa hawawafundishi waumini wao, yani mafadha hawawafundishi waumini wao kusoma Biblia. Ni kwenda kumsikiliza padri, akishazungumza pale akamaliza, basi story imeishia hapo, tuonane Jumapili and then ka Bible utakuja kuisikiliza neno la Mungu hapa kanisani. Je, kuna ukweli? Kabla sijafika mbali, tumsikilize Pastor Abel Damina alichokizungumza hapa, alafu tutaendelea mbele. Tumsikilize.
And I told you in the first service, if the Catholic Church encouraged their members to read the Bible, nobody will be there now. They know that if their people will read the Bible carefully, all that thing they are doing will be exposed. So they make sure they discourage them from reading. Only what the Father says is final. That's why if you engage them, they can't engage properly in Bible discussion. They can't. They'll be counting rosary. 1, 2, 3, 4, 5, 5, min, two, school, two, school, two, school, two, kuturus. That was it. Damina is attacking Catholic Church. It's not an attack. I'm exposing Catholic Church. Which kind of attack? Is there anything there to be attacked? Then when they give you that stupid round white thing, they say that is Christ. That is Christ. Then when the Father does those quintus, muntus, quintus, he is invoking Christ. And that Christ will stop everything he is doing and travel into that bread to be offered again, to die on the cross. And that in every service, Christ is dying. And every time he dies, the only difference between the other one and this one is that this one is bloodless. That's another gospel. Hello? When the Bible says another Christ, that is another Christ. No wonder their priests are called another Christ. Alter Christos. Their priest is another Christ. Another Christ. So when Jesus said another Christ shall arise, that is where the another Christ is arising. Alter Christos. People will have work, man. We have a lot of people to free. To free from deception. Because if we don't free them, they're on their way to hell. They're on their way to hell.
Hayo ndio aliyoyazungumza Pastor Abel Damina. Mimi swali langu linakuja kwanza, ni kwa nini Wakatoliki huwatakiwa sana na madhehebu yote mengine, lakini wao hawareply, hawazungumzi chochote kuhusiana na attacks ambazo zinakuja mbele yao? Watu wengi najua hata wengine wanajiuliza, wengine watasema labda Catholic ni kanisa kubwa haliwezi jibu. Lakini pia kuna vitu ambazo nitakuja kuzizungumzia kuhusiana na Catholic Church na utofauti na haya makanisa mengine. Lakini for now let us Discuss, let us focus on this issue of Pastor Abel Damina alichokizungumza. Je, kina ukweli wowote kwamba Wakatholiki huwa hawafunzwi kwenda kujisomea Biblia? Wao ni kwenda kanisani Jumapili kumsikiliza pastor ama father amesema nini, ambaye ndo padri amezungumza nini, and then after hapo wanarudi nyumbani na kuendelea na maisha yao ya kawaida kusubiri Jumapili nyingine. Sio maneno yangu mtu wangu, hayo ni maneno ya pastor huyo ambaye ni Abel Damina, ambaye yeye ana TV, ana vitu kibao kibao. Yeye anasema Katoliki wanaogopa Bible. Wao wanadanganya, Yesu yuko kwenye mkate na kitu ambacho ni uongo. Lakini also anasema father pale anakuwa tu anahesabu ile rosari. Maneno ni mengi sana ukisikiliza. Sometimes ni mtu amekosa mahubiri kuwahubiria watu, ndipo anaanza kuwataki wenzake, ama maana tunaambiwa kwamba usimseme mtu mwenzako, fanya yako, tenda yako, maliza chako and then na uishie. Sasa inakuwaje katika kanisa mtu anawa attack? Yeye amesema sio attack, ni ukweli. Mtu basi anawazungumzia wengine. Mimi sina mengi, drop your comment hapo chini. Kama ni Mkatoliki, drop your comment. Kama ni Protestant, drop your comment hapo chini. Jina langu Jack Special. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Special 4u TV kwa habari nyingi. Lete story ambayo unataka tuizungumzie, tutaizungumzia hapa.